Naam, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipoteremshwa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, Abdullah ibn Abbas alikuwa na kaida akijipamba kwa mke wake. Alipoulizwa mbona wajipamba hivyo, akasema naam, wao hupenda kama vile tunavyopenda sisi. Ili yenu wanaume, usitake mke ajipake manukato na ajipambe vizuri, wewe ukienda uenda na majinsi ya maoil ukamalizia yako. Hili ni moja ambalo kwamba lavunja ile waashiruhunna bil ma'ruf. Jipambe kama vile wewe unavyotaka kujipamba. Vilua, si ataka kupenda uwekewe vilua, si wapenda uwekewe yasmini, si wapenda uwekewe ile bukhur udi ambazo kwamba za hali ya juu, na wewe basi jipambe kama vile anavyojipamba. Mmoja siku moja alikuwa kutembelewa na bwana mmoja, alipatikaniwa kama sikosei ni Yahya ibn Abdurrahman Al-Hanafi. Asema nilimjia, ataitu Muhammad ibn al-Hanafiya, Yahya bin Abdurrahman Al-Hanzali asema nilimjilia Muhammad ibn al-Hanafi. Muhammad ibn al-Hanafi alipotoka nyumbani kwenda kumtembelea, alikuwa amejitandika kishale, yani ile kijubao ile, hata wenye khatibu weka sana hapa zile twaje, naam, shafahamika, lekundu, na lile lilatona tona manukato, latona tona manukato. Akamuuliza huyu bwana Yahya ibn Abdurrahman Al-Hanzali, akamuuliza nini, mbona manukato yatonatona na yanukia vizuri? Akamwambia mke wangu amepaka, huwa yuwapendeza, yuwapenda wakati nikiwa hali hini. Mke wangu ameyapaka haya manukato, huwa yuwapenda nikiwa katika hali hini. Kuonyesha ile kauli ya nani, ya Ibn Abbas, kwamba najipamba kwa kuwa wanawake pia hupenda wanaume wajipambe kama vile sisi tunavyopenda kujipamba kwetu, kujipamba kwao. Na naam, hiyo pendeka. Hata yule mwanamke aliyofanya khul'u ya kwanza katika Uislamu, Imraatu Thabit ibn Qais, Imraatu Thabit ibn Qais, kilichomsababisha yeye moja lilomchukia mke wake, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliposimama kumchungulia yuaja nilimuona mweusi mweusi, tena kafupi, yuko mchafu mchafu, hakujipamba, yuatishia. Mmoja katika riwaya zikuja hivi, yuatishia. Kwa hivyo Mtume, mimi simpendi, dini anayo. Sasa kutokumpenda kwangu isipelekee mimi nikashindwa kutekeleza zile ni hukuki zake, afadhali niachane naye. Ndio Mtume akamwambia, amekupa nini? Amenipa hadika, amenipa shamba. Akamwambia waweza mregeshea? Akamwambia naam, naweza mregeshea. Akamwambia basi kubali. Akamwambia, akamwita yule Thabit ibn Qais, kubali shamba umwache nani? Mwanamke. Sasa mahalu shai ni kwamba huyu mwanamke alichukia yale machukivu, mambo ambayo kwamba mume wake aliyokuwa akiyafanya. Kwa hivyo wewe usipende kufanyiwa ukashindwa kumfanyia nani? Mwendani wako, kwa sababu walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wao pia wana haki kwako wewe kama vile wewe una haki kwake yeye. Kisha kuna wake wengine nao, hii ende kwa wanawake. Kuna wanawake waume zao wapenda kupambiwa, wao wakiingia hata habari hawana, hata habari hawana, na itawafikia tu wao kwa zile zile nguo ambazo kwamba labda mume aliyomwacha nazo kutoka asubuhi, akija atamkuta zile zile. Hili pia huvunja ndoa, hili pia huvunja ndoa. Waashiruhunna bil ma'ruf, mume kupendeza kwake ni wewe ujipambe kwa ajili yake. Ukijipamba mume atapendeza, atakupenda. Wengine wanawake mume akiingia nyumbani wana sauti, hata kengele ni afadhali, ile aljaras, ile kengele ni afadhali, anatishiwa mpaka kumwona yule mume mwenyewe amekaa hata habari anafanya nini sasa, hana la kufanya, amwangalia tu. Wengine mpaka utoa maneno ukafikiri wanyeshewa na mvua. Yule mmoja mwana mfalsafa akasema, mimi niliweza kushinda na nikawa profesa kwa sababu nikiingia kwangu nyumbani Mke wangu huninyeshea, huzungumza, hutoa maneno mpaka mate yakawa yamwagika. Siku hiyo akamsemeza, akamsemeza, akamsemeza yule jamaa kimya, kelele. Akachukua maji akamwagia, akamwambia pia mmekumwagia maji wewe kimya? Akamwambia nilijua wakati mgurumo wa radi ukitokea ni lazima mvua ifanyeje, imenyesha na umeninyeshea pia, ni alhamdulillah, nimenyamaza hivyo hivyo. Kwa hivyo wanawake pia kwa upande wa pili, jipambeni maneno mazuri. Ukitaka kumshinda mshika mume wako, umpe maneno mazuri, usiende kwenye dawa. Dawa haiweki mume. Hata yule Mungu amrahamu, kuna Balo pia alisema dawa haiweki mume, si ndio? Kuna maneno aliyasema siyajui, lakini niliwahi kusikia, tumia bahati yako, dawa haiweki mume. Naam, tumia bahati yako, dawa bahati yako unafaa ambao wafaa kuitumia ni utoe maneno mazuri na ujipambe vizuri. Lakini maalasafu wengine siku hizi kujipamba kwao ni balaa. Hata yule Farazdak, siku moja kuna bwana mmoja aitwa Farazdak. Farazdak alikuwa ni mshairi wa Banu Umayya, hata alitunga mashairi maarufu, hadha ibn khair ibadillahi, hadha ibn khair ibadillahi kullihim, hadha taqiyun. Alitunga mashairi yake, akauliza, hebu tupe habari za wanawake wa siku hizi. Asema wanawake wa siku hizi hali zao ni ya anusna inda buulatihinna idha khallu wa idha hum kharaju fahum khifarun. Wanawake wa siku hizi kwa mashairi haya asema hali zao ni kwamba waume wao wakiingia wao hana habari, maneno machafu, hawajipambi wala hawavutii waume zao, lakini waume wakiondoka, marafiki wakija, maneno matamu, hujipamba. Na ndio hali tulionao. Utapata siku hizi wanawake kujipamba nyumbani hata habari, lakini ngoja itoke harusi, hawana vikao vyao, mpaka wale mwingine akamwambia kajipambe nyumbani, harusi ni baadaye, si ndio? Kuna haya maneno usemwa, ndio maneno ya Farazdak aliyosema miaka hiyo ya nyuma wakati wa khilafa ya Banu Umayya, kwamba siku hizi ya anusna inda buulatihinna idha khallu wa idha kharaju fahunna khifarun, kama neno limaliza fahunna, wakitoka ume zao hujipamba kwa marafiki zao, husema maneno mazuri, huvutia kwa ume zao, lakini maalasafu wakiingia waume wao hali zao ni mbaya. Kwa hivyo waashiruhunna bil ma'ruf, mume jipambe kwa mke, mwambie maneno mazuri mke, hali kadhalika mke naye ajipambe kwa mume, atoe maneno mazuri kwa mume. Wakati huo ndio ndoa itaishi. Lakini tukikaa kama mayonda wanaopigania mahindi shambani, hakuna kitakachopatikaniwa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu utamregesha mtoto wa watu nyumbani, na utaoa kila siku, hasatan kwa ulimwengu tulionao, utaoa kila siku, kila siku utaoa na utawacha, kwa sababu hakuna ndoa ambayo haina misukosuko. Ndoa ni bahari kama tulivyosema, isiyokuwa na ufuo, na ndoa ni bahari, mawimbi yake ni makubwa hata kushinda ile bahari. Atakaye kuwa ni nahodha bora ni yule atakayekuwa na subra ndani ya nini, ya ndoa.